Shukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa upendo wake kwa wananchi wetu wa Tanzania na hasa wananchi wanyonge. Siku zote katika hotuba zake akiongea, anawajali sana wananchi wanyonge. Hapendi kuona wanapata shida, na hususan shida kama hizi za kijamii, za huduma za kijamii kama maji. Lakini pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wabunge wa mkoa wa Mbeya. Kwa kweli wabunge tulifanya nao kikao nadhani kwa mwezi uliopita, na wao ndio wamesababisha mimi leo nimefika hapa. Kila mbunge aliongea kwake, walikuwa na listi ndefu sana. Lakini jambo moja ambalo hamlijua ujumbe wa bunge wa Mbeya ambalo lilinifurahisha sana, nilipata, mimi ni mhandisi na nimebobea sana katika maji, lakini kuna comment nilizipata kutoka kwa wajumbe wa wabunge wa mkoa wa Mbeya, nikanifundisha kitu fulani kwamba tunajenga miradi mingi hasa katika yale maeneo ambayo miradi ya maji ya mseleleko, lakini tunakazana kujenga matenki, kitu ambacho sio cha lazima sana na ni sahihi. Kwa hilo nawashukuru sana wabunge wa mkoa wa Mbeya. Jambo hili mliliongea, lakini mimi nimeconsider nikaona ni la msingi sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nakumbuka uliongea issue ya mradi wa Kiwira. Uliongea kwa uzito kwa uzito wake kabisa. Nikasema nitafika nione. Jana mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji hapa alinipigia simu. Nadhani aliongea na wewe. Aliponipigia nikasema nakumbuka niko Dodoma, itabidi nije kesho nikatembelee pale, na baada ya kufika pale nipaone, lakini pia niongee na Mheshimiwa Waziri ambaye ndio mwenye dhamana, nimuombe nione pia naye kama atanikubalia. Lakini niwape siri moja. Haya mambo tulishaongea mimi na Mheshimiwa Waziri na naibu waziri. Japokuwa yeye asema, lakini tulishaongea ofisini. Anajua kwamba tuna nia ya kujenga mradi huo wa Kiwira. Anafahamu Mheshimiwa naibu waziri. Anaweza kaa hajaongea lakini analifahamu hili na amekuwa akilisisitiza sana ofisini. Jamani, katika Mbeya msinisahau mradi wa Kiwira. Naomba mumpigie makofi mengi sana naibu waziri wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuja na kuona kile chanzo kweli kina maji mengi na mazuri. Lakini pili ni kwamba mkoa wa Mbeya sasa hivi hasa hapa jijini maji yameanza kushuka, kwa maana ya uzalishaji umekuwa ni mdogo, mahitaji yamekuwa ni makubwa sana. Yaani sasa hivi tunakoelekea ni chini ya 60%. Sasa tukiendelea kusubiri tutachelewa na baadaye patakuwa na crisis kubwa. Kwa hivyo niliongea na Mheshimiwa Waziri tukakubaliana kama nilivyoongea pia na naibu waziri kwamba tuanze kujenga huo mradi. Kwa hiyo tunategemea kuanza katika mwaka wa fedha huu unaokuja 21 22 na 22 23. Ni mradi mkubwa, kwa tunatarajia kujenga kwa miaka miwili, kwa maana miezi 24. Kama mlivyosikia gharama ni kubwa, zinaweza zikapungua kidogo baada ya kupunguza matenki, lakini mimi nimewaelekeza watendaji wangu kwamba tuongeze ukubwa wa bomba. Yale maji yanatakiwa yaje mengi, tujenge mradi unaofanana na ule wa Ziwa Victoria ambapo tutakuwa tunafanya tu extension. Kwa hiyo phase ya kwanza ije Mbeya mjini na baadaye tuanze ku extend. Maana kupeleka njia ya kwenda Songwe, lakini pia tupeleke upande wa pili wa mlima huku Chunya. Maki Chunya, naibu waziri alieleza kwamba yale maji yana magadi mengi. Kwa hivyo huku itakuwa ndio solution ya mkoa wa Mbeya, lakini pia vile vile upande huu wa Chunya. Kwa hiyo kuanzia mwezi Julai na mwezi wa 8 tunatarajia kazi hizi zitaanza, na nimekwisha waelekeza mamlaka ya maji Mbeya. Bahati nzuri Kayange ambaye ndio MD hapa mpya ana kasi nzuri pia. Nakumbuka kati tunambadilisha bunge wa Mbeya mliongea mambo fulani nakumbuka pale kwako kwamba Ndele anaondoka, tukasema msio na wasiwasi, anayekuja pia naye ni mzuri. Yeye sio engineer lakini kazi zake mtaziona. Ili kitu pia mliamini hilo. Hizi kazi sio lazima sana wewe mhandisi, kaa vizuri na wahandisi watakusaidia. Kwa hiyo ni mhasibu aliyebobea lakini ni mzoefu na atawasaidia sana hapa Mbeya. Na ndio maana jana amenipigia simu akinisisitiza, bwana naibu spika kaniambia, nikasema naomba nikupigie uje utusaidie. Kwa hiyo jana tukashaanza kufanya lobbying. Ili limewezekana, hongera Kayange. Kwa hivyo mwezi wa 7 na wa 8 tuanze hii kazi. Na nimewambia tukisema mwezi wa 7 wa 8 maana yake inatakiwa mwanze sasa hivi. Maana kazi kubwa kule ni mabomba.
Ni procurement ya mabomba. Kwa anzeni sasa hivi mabomba, kwa maana ya kutafuta supplier wa mabomba, ili tunapoingia mwaka wa fedha ujao tuanze kutekeleza mradi huu. Na sisi tutaweka kwenye budget, hatujui tutaweka kiasi gani, tutashauriana mle ofisini, lakini itakuwa ni kiasi kikubwa ambacho kitawezesha mwaka ujao wa fedha tufanye kazi kubwa. Bahati nzuri bosi wangu yuko hapa hapa, nadhani atanisaidia katika kulitetea hilo. Na bahati nzuri pia naibu na mheshimiwa waziri pia alibariki. Nadhani kama ungempata kwenye simu jaribu kumpigia ili pia ikiwezekana atusalimie. Ya, kwa hivyo huo mradi mkubwa Mheshimiwa Naibu Spika, nikuhakikishie kwamba utajengwa, lakini pia nikupongeze kwa kuanza kufuatilia. Umekuwa mbunge juzi tu, lakini umeshaanza kutema cheche za kufuatilia mambo ya jimboni hapa. Kwenye hilo umefanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, pia umeomba swala la kuboresha kile chanzo ambacho kina exist kwa sasa hivi. Mimi niseme tu kwamba kupitia kiongozi wangu hapa naibu waziri, hilo linawezekana na tutakutengea hela mwezi huu kuanzia milioni 300 mwezi huu. Kwa hiyo zikitumika tutakuletea hela zingine. Kwa hiyo nyinyi mzitumie ili mkamilishe kile chanzo. Mkichelewa kuzitumia tutazileta. Kwa hiyo mwezi huu kwa ruhusa pia Mheshimiwa Naibu Waziri na waziri wangu zitakuja milioni 300 kwa ajili hiyo. Kwa hiyo maombi yenu mawili utabishaisha.
Umetisha sana. Ngoja nisimame.
Hamna kingine cha zaidi ya hapo.
Ngoja nisimame. Hii sketi mbona inanikwamisha? Asante sana mheshimiwa.
Amina, asante sana. Asante sana.
Kwa heshima.
Amina. Lakini tu niseme tu mwisho kwamba serikali yetu ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni serikali ya vitendo. Kwa hivyo ikielekeza kwamba tunafanya vitendo zaidi inamaanisha. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akiongea mara kwa mara kwamba tusisubiri uwe na hela nyingi kujenga mradi, anza. Mara nyingi anasema anza. Hata kuna kama unataka ujenge nyumba usubiri mpaka upate hela yote ya kujenga nyumba ndio ujenge. Anza, mwisho wa siku utamaliza. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba tutaanza kujenga mradi huu na utakamilika, na mwisho wa siku mimi niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuja tu leo, nikagundua nyinyi ni wajanja sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nyinyi ni wajanja. Sasa ukiumba hapo utakatalia wapi? Hapa kuna mneki, mwenyekiti wa chama, naibu waziri, naibu spika, mkuu wa wilaya, rafiki yangu tulifanya naye kazi Mwanza, kaimu ras, yani kuna timu nzima hapo, nakatalia wapi? Kwa hiyo mmeniweza kidogo. Lakini mwisho kabisa ni washukuru sana Chama cha Mapinduzi na kuwapongeza kwa ushindi mkubwa mliopata, lakini pia kwa timu yake ambayo mko nao mkoa wa Mbeya na serikali, tunawapongeza sana kwa hilo. Na mjue tu kwamba sisi watendaji wa serikali ni wauza duka. Duka ni la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nyinyi ndio wenye duka, sisi ni wauza duka, mwenyekiti. Kwa hiyo mtutume pale ambapo natakiwa, muone tu kawaida kwamba tutatekeleza. Mwisho kabisa ni muombe naibu waziri kama ana lolote labda, sababu mwisho wa siku yeye ni bosi wangu.